Kwa tume ambayo imepatiwa kazi ya kuangalia uchaguzi wetu, tume ya IEBC, you have been given the job of being the arbiter between all the competing parties. As you do that work, justice must be done and must also be seen to be done. Kama mnasema mnatengeneza maneno ya kuweka watu kwa register, ni lazima tuone watu ya Mount Kenya na Kenya zingine na watu ya huko Northeastern na watu ya mahali ingine Nyanza. Kenya yote ni lazima ionekane inasaviwa na IEBC vile inafanya. Wale watu wanaitwa NCIC, kwa sababu kazi yenu ni kukimbiza Jane Kihara na John Methu. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema wanaiba kura. Kama mtu anasimama mbele ya watu anasema anaiba kura, Kenya hii imewahi kupatwa shida kubwa sana kwa sababu ya watu kusema kura imeibiwa. Kama mtu anaweza kusimama mbele ya watu kama mimi vile nimesimama mbele yenu na niseme hata kura zetu zisipotosha tutaiba, ni sababu gani imefanya watu hao hawajachukuliwa hatua? Mtu mwenye anachukuliwa hatua ni mtu anaitwa Jane Kihara kwa sababu amesema kodi ipunguzwe, kwa sababu amesema watoto wetu waache kuuawa. We want to also ask all the government agencies that have been given the responsibility. You are not political players. Political players are those who are in politics. For you is to oversee and do what is expected of you. So we want to also ask the IEBC, you must be seen to be a neutral arbiter.